Asubuhi nimewasikia kwenye kipindi cha michezo kupitia EFM pale, wewe na Jemedari mlikuwa mnavutana na mvutano ulikuwa mkubwa. Swala kubwa lilikuwa ni swala la maadili kwa Engineer Hersi kugombea katika nafasi ya hii ya urais akiwa na kofia ya Yanga, lakini pia akiwa na kofia ya GSM. Niambie wewe Twalib, sasa katika ule mvutano wenu wewe na Jemedari, umeshapata jibu sahihi?
Kwanza majibu mimi nilikuwa ninayo. Mimi niliuliza swali kutaka hoja za msingi, nilikuwa na majibu. Kwa maana kwamba mimi binafsi namuona Hersi ni msafi kugombea. Ushanielewa? Kugombea ile nafasi. Kama watu watachukulia tofauti, it's okay. Kwa sababu mimi kitu kikubwa zaidi ambacho nakiangalia, kama katiba imekiukwa. Umenielewa? Na nilihoji kwamba maana ya maadili ni nini? Unaona? Na mimi siamini kama maadili ni kanuni, japokuwa kuna wao na baadhi ya watu wengine wanaamini labda maadili ni kanuni. Ushanielewa? Maadili mimi kwa ninavyoelewa na ninavyojua is just a kinga ya kutufanya tusifike katika sehemu mbaya ama nzuri, lakini endapo hakutokuwa na maridhiano. Sasa kwa nini tuseme eti bwana huyu mtu anafanya kitu kinyume na maadili? Tuseme mtu, tuwalaumu Yanga wazima wote, crew nzima, mwenyekiti wa kamati, wajumbe wa kamati ya utendaji, wanachama. Tuseme bwana sawa, Yanga wana katiba yao hivi na hivi, lakini katika uchaguzi kwa staili waliokubali hawana maadili mazuri. Kwa mimi siamini kama maadili ni kanuni. It's just an attitude. Hata mimi naweza nikawa na tabia zangu ambazo haziko sawa, mtu ambaye anatamka maneno ya ovyo, mlopokaji, nasema yule hana maadili bwana. Anaweza ukimleta hapa tunamuitia jambo la maana, atakuja kuharibu hali ya hewa hapa.